Ukisikia kijana kiboko ya dawa ya uzazi, ndio huyo huyo kiboko ya dawa za uzazi zote, yani kapangua pangua zote. Yani huyo kijana ndio kiboko, maua yake yapewe. Jamani, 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 mtu ushakata tamaa tena, ushakunywa ile midawa ya mizizi ya kuchanganya na mikuku ya kienyeji, ile midawa ya kutwanga ya kuwekwa mbeleni, unasokomezwa, ushamaliza madokta, majina yote ushaitwa mgumba, tasa, ushatukanwa na kutukanika, mitusi yote ushaikubaliwa, ushasema mi basi nakufa bila mtoto, nimelizika, namshukuru Mungu. Wewe vijana wapo wana dawa za uzazi automatic kwenye miili yao, wapo jamani, wapo yani yao vijana wapo. Na vijana kama hao ukibeba mimba zao, ndugu yangu, hata ukienda wapi utoe, haitoki, utakuja kufa. Hao vijana ni nyoko bin balaa, wamejaliwa karma na Mwenyezi Mungu jamani, maua yao yapewe. Yani huyo kijana hata kama wewe ulikopo huna uzazi kiasi gani, nakwambia akikuna nili tu ngengengenge, kazi ipo. Haya sasa, kazi kwenu, sio mtaeka wapi sura zenu jamani? Mliazidisha maneno, mitusi mlikuwa mnaisema sana, kana kwamba nyie ndio mnaumba watu nyie, mpaka kumwangalia mtu usoni mnaona aibu. Mitusi mlotukana mizito, sura zenu sijui mtazificha ufunguni, sura zenu sijui mtaenda kuzificha wapi? Maana kumwangalia mtu tena hamuwezi. Mungu kawaumbua jamani, tena kawaumbua pakubwa pakubwa haswa. Mnabaki na nyie tena hamna jinsi tena, mnaanza kukomenti viemoji vya furaha, mnajifanya na nyie tena mna furaha tena. Hebu nipishenigi mie unafiki tu, aibu shu.